Another beautiful day, ladies and gentlemen. Mimi naitwa Chris Favors. Hii ni exclusive nyingine tena kutokea hapa Sea Cliff Hotel, Dar es Salaam. Nimekutana leo na mwanadada mrembo Rachel, wengi tunamfahamu kama Rachel Temu, nadhani Instagram waambea ombea wengi wanamjua sana, watu wengi ambao wanashinda Instagram. Rachel sio mtu mgeni sana nikimtaja Rachel. Mambo?
Salama za kwako?
I say niko poa bana. It's been a long time hatujaonana. Finally leo tumekutana tena.
Hata mimi naona nilikuwa ni muda kipindi tangu tuonane, lakini nashukuru tumekutana tena.
Oh yeah?
Yes.
Mambo yanaendaje lakini biashara and stuff, hizo stuff zote ambazo unafanya kwa sasa hivi?
Mambo yanaendelea vizuri katika biashara, tunajaribu na hutaki kuwa na uoga. Na nasema asante kwa sababu wakati naanza nilikuwa naona sio kitu kwa, nilikuwa najipima kwamba sina hadhi ya kufanya hiko kitu, lakini biashara haichagui wewe ni nani, mweupe, mweusi, mfupi, mzuri, mbaya. Cha maana unatakiwa ufocus. Kwa hiyo kama unaweza kufocus na ukajua unachokitaka, unaweza kufanya chochote as long you have the passion.
Nice, I like that. Na najua unafanya biashara ya maandazi, nimeona una post post sana kwenye Instagram yako maandazi, sijui mara keki na nini. Hebu tuambie hii ikoje?
Wakati naanza kufanya biashara ya mandazi, nilikuwa napika mwenyewe nyumbani, napika na nawagaia neighbors, marafiki zangu wanaokuja manyumbani. Baadaye wakaniambia hiki kitu unaweza, kwa nini unapika mandazi alafu unakaa nayo mwenyewe? Hebu jaribu kuintroduce hiki kitu unachofanya kwa watu wengine. Kwa hiyo nikaanza kidogo kidogo, naenda haba kwenye saluni hivi, naenda nazo nawapa, wanaonja. Wale wadada wanawahadisia wateja, wanasema na mimi nitengenezee labda kilo 1, kilo 2. Baadaye ikawa more serious kwamba demand ikawa juu, kwamba watu wengine watoto wanakuwa na familia, anakuambia baba nitengenezee mandazi ya wiki nzima, labda kilo 5, kilo 6. Na mimi siuzi kwa ndazi moja moja, nauza kwa kilo. Nikaona ni sawa, siwezi kupoteza hiki kitu, muda nao, naweza nikapika saa 10 ya usiku, saa 12 mandazi yameondoka kwa sababu yanaenda fresh. Na kwa sababu ni passion na kitu ambacho nachokipenda, kupika sijaanza leo. Kupika nimeanza muda mrefu na nimekuwa nikitafuta muda mrefu, fungua YouTube channel tuonyeshe jinsi ya kupika, na kuna kipindi nakaa live watu wananiangalia ninavyopika, wanaangalia recipes.
Instagram hapo inakuwa.
Yes. Na wengi wao, unajua kama una kipaji usikilalie. Kuna watu wengine pia wanahitaji kujifunza na waweze kujiendeleza katika maisha. Kwa hiyo nilivyoanza biashara nikawa naambia it's nice, it's nice, it's nice. Nikaona oh, kwa ninaweza. Challenge ilionikuwa inanipata katika utengenezaji wa mandazi ni kwenda barabarani, kwamba mimi Rachel Temu kweli niende barabarani nikauze mandazi. Lakini biashara ni popote. Haijalishi ni barabarani, msikitini, kanisani, shuleni. Cha maana unajua unachokiingiza, unachokitoa. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilikuwa natafuta kuuzaji wa yale mandazi in bulk way, kwa wingi, sio andazi moja moja, na kuchukua oda kubwa kubwa. Ndio hicho kilichonifanya sana nikatengeneza passion ya mandazi, na ile recipes ninayotumia kutengeneza mandazi yangu ni tofauti kabisa na hizi normal recipes za watu wanazoziona kwenye YouTube. Umeona? Yes.
Na unafanyia hii biashara ni Kenya tu, ina maana sio Bongo tena.
Kwa Bongo huwa nafanya, lakini ni special order. Huwa nikija sasa kutembea, wanajua nimeingia. Mtu anakuambia naomba nitengeneze mandazi. Nishai kutengeneza mandazi yameenda Mwanza. Niliyatengeneza saa 9 ya usiku, saa 11 alishaondoka, kapakiwa akaenda Mwanza. Huyo ni mteja wa Mwanza na alilipa in advance, but tangu nikiwa Kenya. Kuna watu wa Dar es Salaam ambao pia wanaomba niwatengenezee. Nikipita Arusha natengeneza. Kwa hiyo hii ya Dar es Salaam, kwa sema Tanzania kwa ujumla, ninafanya when I'm available. Lakini nataka nichukulie further than this, kwamba hata kama sipo, reproduction bado itaendelea pale utakapoweza kuwa train watu wengine kunifanyia ile kazi. Cha maana unajua kabisa rebranding ya mandazi. Kila mtu anapika mandazi, Azam ana mandazi, unaona. Kwa hiyo you create your own brand, kwa hiyo unajua kabisa mandazi yanaenda sehemu fulani. Kwa hiyo hata kama ukiwa haupo, usipo Tanzania, yanaweza yakawepo. Kwa sasa hivi nafanya mwenyewe. Ndio hiyo challenge nilionayo.
Nice. I think unahitaji kuonana na Beatrice kidogo mpate kushare kwa sababu masuala ya kubrand vitu ndo yanamhusu zaidi. I hope unamjua Beatrice, right?
Simfahamu Beatrice.
Ndo tumekutana siku ile I think hapa Sea Cliff kwenye ile shughuli ya Cynthia.
Yeah, yes.
Yule anafanya kazi na kina Haji Manara, Hamisa, kina nani, watu wengi kidogo. So I hope ana experience ya kutosha kusoma masuala ya brand na nini.
She's Kenyan.
Yeah, Kenyan.
All right.
Yeah. So Rachel, let's talk about, kwa sababu mimi mbali na haya mambo tunafahamu watu wengi wamekuwa famous sana huko Instagram.
Yeah.
People they know you like, sijui nielezeje, lakini wanakufahamu sana huko Instagram.
Yes.
You understand?
Mm-hmm.
Kuna kipindi umeposti, oh, sijui natamani kuacha umbea lakini sijajua dawa ya kuacha umbea. Dawa ya kuacha umbea ni nini? Uliwaza nini ile siku na kwa nini kuandika vile?
Unajua umbea ni suna. Alafu unajua umbea saa nyingine watu wanaona ni kitu kibaya, lakini pale unapotoa dukuduku lako rohoni unajisikia vizuri. Na umbea utofauti wake, information inaweza ikawa ni kweli au si kweli. There are two things. Au inaweza ikawa ina ukweli sana au isiyo na ukweli sana, ukapotosha, ukapoteza uelekeo wa ulichokuwa unataka kukisema.
Kuongeza chumvi yani.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo naweza nikaposti, najua hapa nimechemka kidogo, na nikishashtuka huwa nafuta post immediately, na sometimes huwa na apologize. Lakini nimekuja kugundua vitu kama hivi, umbea pia una mchango wake katika jamii, kuelimisha, kufundisha, kujua yanayoendelea, especially kwa wale ambao ni vioo vya jamii, kwa sababu huwezi kuwa na mtu na kioo cha jamii, tunataka kujua anakuwa vipi katika maisha yake, na yule ambaye anataka kukua kimaisha aweze kuyaelewa yale maisha alionayo, akafanya kosa au akatenda kitu ambacho sicho jamii kinachotaka. Tukitaka kukisema tunamuogopa. Kwa hiyo pale tunapomwambia ukweli tunaambiwa ni wambea. Ukimsifia it's a normal thing. Kwa hiyo we have to remember negativity sometimes sells. Fame inanunuliwa kwa negativity. Hata ukiangalia wenzetu ma celebrity wa duniani, atafanya kitu kidogo tu cha ajabu, labda kavunja glasi, akaonekana ni kosa. Atasema tu labda ni mzembe, alikuwa hajui kushika glasi, but criticism make you grow. Kwa hiyo nilivyotaka kuacha ule umbea, nilikuwa nafikiria, nasema sasa huu umbea na uachaje? Lakini walikuja watu kama wanne watano, wakaniambia wewe sio mbea, wewe ni msema kweli na unatoa makavu live na unasema kweli pale unapoona kuna tatizo au kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo nikaona kumbe sio mbea, basi ngoja niendelee. Kwa hiyo mimi naendelea na usema kweli wangu.
I like that. Sounds good. Sounds great. And by the way, unakaa Kenya, right? I saw kuna siku nimeona nilikuwa napita kwenye kidogo IG yako ukawa posti ambayo ilikuwa inamuonyesha mwanamuziki wa Kenya, I think Ringtone.
Yes.
Yule jamaa alitrend sana by the way Bongo baada ya kutangaza kwamba anataka kumpa Zari gari na nini, gari yenyewe ni Vogue, it's very expensive tunajua hivyo. Unaona watu wakaona it's like yo man, jamaa yuko serious baada ya yeye ku break up na Diamond Zari. Alitangaza nia na wewe nikaona umepost it's like yo Ringtone nipe lile Vogue na nini, ni kama vipi nikusaidie liende South. Hebu kidogo tu nini unafahamu kuhusiana na hiki kitu na ilikuwaje mpaka ukafikia stage ya kuamua kupost ile kitu?
Nilikutana na Ringtone katika shughuli zangu za kila siku. Bahati ilikuwa sio bahati mbaya, ilikuwa ni bahati nzuri. Na ni kijana ambaye ni mwelewa, mwenye uweledi, msomi, anajitambua, ni mwanamuziki ambacho anajua anachokifanya. Na sio mwimbaji wa nyimbo za dini kwa sababu anaimba nyimbo za dini tu. Hiyo hapo watu wamuelewe. Ringtone ameokoka. Kwa hiyo anamjua Mungu kutokana na maisha aliyopitia. Kwa hiyo nilivyokutana naye katika mazingira ya kikazi, nikakaa naye nikamhoja, akaniambia unanifahamu? Nikamwambia sikufahamu mpaka aliponitajia jina. Kwa hiyo wakati tunaongea nikamwambia kwa hiyo ni kweli ulikuwa una nia kupeleka lile ndinga kwa Zari? Akaniambia dada, naweza nikawa nakutania, lakini ni kweli, na kama uamini twende nyumbani kwangu ukaone nimepaki gari.
Nyumbani kwake Ringtone.
Ehe. Na Ringtone anaishi Runda. Kwa hiyo nikamwambia mimi nikaona utani kwa sababu nyumbani kwangu ni karibu na kwake. Huwa nikienda hata mazoezi napitia the same route. Akanielekeza na kweli nikasema unajua raha ya kuchokochoa lazima upate ukweli. Nikaenda lazima uwe na detail.
Lazima uwe na details za kutosha.
Kwa hiyo nikaenda, nilivyoenda baada ya kupata ile uhalisia kweli lipo, ndio nikapata nguvu ya kuposti. Na sikuposti tu kwa kukurupuka. Kwanza niliomba idhini yake kwamba naomba ni posti kukuhusu wewe Zari, kwamba ili Vogue usiniruhusu mimi nilipeleke, sasa mwakilishi nimeshafika. Akaniambia hakuna neno, wewe fanya tu mambo, mimi niko tayari kulipeleka, kulikabidhi na kumuona Zari. Kwa hiyo that's how we met with Ringtone, na mpaka leo ninavyoongea we are friends. Umeona eh? Kwa hiyo hata kama hilo gari lipo, yeye yuko tayari na wala haangalii mapito aliyopitia Zari. Yeye anasema hayo ni mapito tu binadamu anayapitia. Kama ana nafasi, Mungu yupo, kama atapewa mpewa, amepewa.
So mpaka leo limepaki, yani halitumiki, lipo lilinunuliwa na ni jipya.
Jipya, zero mileage.
Seriously?
Yes, black Range Rover, zero mileage. Na kuna nembo kabisa imeandikwa Zari.
Oh my God. I say hiyo kubwa sana hiyo, hiyo kubwa sana hiyo. So analipaki mpaka lini? Labda kwa sababu umekaa naye umepiga naye story na nini, umepata kufahamu vitu vingapi? Kwa sababu najua ulienda pale kwa dadisi at least kupata kujua vitu vingi. Litakaa pale mpaka lini au bado tena ana mtazamo ule ule kumfuatilia Zari au nini mtazamo wake mpaka sasa hivi?
Yeye anachokisema hajachoka. Wanakuambia mtu anayemuomba Mungu achoki, yeye hajachoka. Atalipaki mpaka pale atakapoona mwisho wake, lakini kwa sasa hivi litakuendelea kuwepo, litabaki kukaa pale. Na mimi nilikwenda kudadisi kutaka kujua kwamba kweli Ringtone ako na mchumba au hii hapa tunachanganya, anatuchanganya tu, anataka kututindinganya akili. Kwa mimi nilivyokwenda pale nyumbani nitaka kujua kwamba kuna nini, kwa kweli nilikuta tu ni kuna mbwa 7 basi na wafanyakazi ambao walikuwa ni walinzi wawili na gardener mmoja.
Kwa aishi na mwanamke yeyote by the way.
No. Yeah, no, sikukuta. Yaani nilitegemea hata labda ningekuta visendozi mlangoni, kulikuwa kuna kitu cha namna hiyo. So that was a little bit, nikapata kaueni nikasema kumbe ukweli alikuwa hatani, lakini lipo limepaki pale. Yeah.
Sounds good. So umeongea habari ya Ringtone and I hope kwamba wewe na Zari unamfahamu Zari, background yake, unajua story yake yote unaijua. You understand mahusiano aliyopitia. Ukiangalia kwa unavyomwona Ringtone, unajua tukitengeneza couple ya Ringtone na Zari, unafikiri inaweza ikasurvive kwa muda mrefu?
Inaweza ka survive because why? Both of them are hardworking. Two, focus, intellectual, smart. Ukisema hardworking, Zari hatamtegemea Ringtone, labda atamnyanyua kwenye kipato, na wala Ringtone atamtegemea Zari. Kwa hiyo ukiweka two forces, nuclear forces, it's explosion. They will do bigger things than you never think. Tayari wote wana misingi. Umeona? Wote wameshajijenga. Hata ikaja ikatokea hatuwezi kujua mbeleni, ikaja wakaachana, they will be in peace kwa sababu hakuna mtu anayemtegemea mwenzake. Na ukichanganya yale mawazo mawili, nadhani everybody will be shocking. Alafu tuweke utofauti wa labda wa age, kwa sababu swali linakuja Ringtone ana miaka mingapi, Zari ana miaka mingapi? Mapenzi hayaangalii age.
By the way, Zari ashapitia kwenye mahusiano, shana mahusiano yake na Diamond. Diamond ni mdogo kuliko Zari, so umri sio issue.
Yeah. Tuangalie, mimi nilichokuwa naangalia hapa in terms of religion. Zari is Muslim, Ringtone is Christian. Kwa hiyo watu kama wakikutana, watu wanasema wataoana. Kuna kitu kinaitwa civil marriage, you know? Na ni maamuzi yao kwa sababu mnaishi mtakavyo nyie, sio mnaishi watu wanavyotaka wao. And the way I see the futures ya Zari, exactly as Ringtone, ni mtu ambaye yuko well, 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 well focused. Hajui kupindisha, hajui kuvunja. Akisema ni straight, ni straight. Hakuna kulia wala kushoto. Kwa hiyo this is how I see Zari and him. Kwa hiyo mimi siangalii, unajua mtu anaweza kusema oh, lazima awe cute. We don't look about the cute. Ni huyu mtu, can this person mingle with you the way you want? Heshima atapewa. Zari anatafuta pale. Zari atafuti pesa. Heshima. Aheshimiwe, atambulike kwamba heshima yake iko pale pale. And Ringtone ana heshima. Yes.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.